Unaangalia JUU Media.
Tuiombe serikali itazame uwezekano wa kupeleka mabadiliko madogo sana kwenye sheria ya uhamiaji ili kuwe na kibali maalum ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kukitoa pale ambapo ikaonekana kuna mtu mwenye talent, mwenye ujuzi aliyoko popote duniani anaweza kuchezea timu zetu za taifa, na sio mpira tu, michezo yote kwa ujumla wake, aruhusiwe kuwa na passport zaidi ya moja. Ni jambo ambalo linawezekana, nchi zingine zimefanya na zimefanya vizuri. Madagascar wamefanya, Komoro wamefanya na wamefanya vizuri sana. Naomba wito huu niutoe kwenu kwamba pamoja na mabadiliko haya madogo ya sheria, mabadiliko haya ya sheria za kiuchaguzi tunaenda kuyafanya, tuangalie sheria ya uhamiaji ili tuiwezeshe timu yetu ya taifa itakaposhiriki kwenye mashindano haya ya kimataifa ifanye vizuri. Klabu zetu zinafanya vizuri, Simba na Yanga zinaingia mpaka kwenye nusu fainali ya mashindano makubwa, lakini timu yetu ya taifa haifiki mbali. Hata ikienda kwenye AFCON, hii itakuwa ni AFCON ya tatu tunakwenda toka nchi yetu ipate uhuru. Tunaishia kwenye makundi tu, hatufiki hata raundi ya pili, lakini ni kwa sababu kuna vipaji vingi vya Kitanzania vilivyoko nje hatuvitumii. Naomba nitumie nafasi hii kuwashawishi hilo, mambo mawili ya sheria ya uhamiaji, sheria ya uraia, na vile vile kuwahamasisha makampuni binafsi, mashirika ya umma na kadhalika, tujaze uwanja wa Lupaso pale Lupaso Mkapa, ili tutakapokuja kupambana na Morocco na baadaye watakuja Zambia Chipolopolo na kadhalika, hapa nyumbani tusipoteze mchezo wetu au tushinde mechi zote, na inawezekana. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.